Zangu, mimi nimekaa hospitalini muda mrefu sana. Nataka nizungumze habari ya niachane na pole kwanza. Nanipata? Nchi zote ambazo zimeendelea, tofauti yao mojawapo na nchi kama hii ni hivi: kila mtu ana bima ya afya, kila mtu ana bima ya afya. Nilipoumizwa vile, huu mguu ulikuwa ukatwe, ungekuwa kwetu ningeshakufa. Nanipata? Nilipopelekwa Ulaya, Ubelgiji, wakaniambia hivi, mlikuwa mmenichangia nchi nzima, walikuwa vijihela hela, nafikiria naenda kutibiwa. Wakaniambia hivi, wewe haya matibabu utayaweza, huo sio utaratibu wa nchi hii. Kama ni mgonjwa, ili tukutibu, bima ya afya. Sasa wewe na majeraha yote haya una hela ngapi ya sisi kukutibu? Oh, sijui na euro ngapi, wewe kwenda zako eh? Wakaniambia hivi, katafute bima. Na vitu vya ajabu sana kule bima hii, bima ya afya zinatolewa na vyama vya siasa. Kwa hiyo kuna bima ya watu wa Liberal Democrats, kuna bima ya Socialists, kuna bima ya Christian Democrats, vyama vya siasa kabisa. Mnanipata? Basi nikaelekezwa, nikaenda nikatoa hela kidogo. Mimi nilikuwa nimelazwa, mke wangu akaenda akalipishwa hela kidogo, euro 243. Euro 243 kwa mwaka ni kama shilingi 400,000, 500,000 na ushe. Sawa? Ndio iliyotibu haya majeraha. Mnanipata? Mnanipata? Kwa mwaka nimekwenda nimepata bima mwezi wa tatu. Bima yenyewe inasema imeanza kutumika mwezi wa kwanza, nilikuwa hata sijafika. Mnanipata? Sasa kila mtu yuko kwenye bima, na kwa sababu kila mtu yuko kwenye bima, gharama zake ni ndogo. Wewe fikiria, ukilazwa hospitalini hapa kwetu hapa wiki moja unalipa kiasi gani? Mnanipata? Mie nimekaa hospitalini, nimefanyiwa operesheni 7, nimefanyiwa vitu vya ajabu. Huu mwili una mavyuma mengi hujawahi kuona. Nikipita kwenye yale manani ya airport ni makelele hivi. Sawa? Operesheni 7, nimekaa hospitalini continuously miezi 11. Gharama nimelipa bima euro 243. Sawa sawa, kwa sababu kila mtu analipia. Sasa ndicho ambacho nafikiria kinahitajika kwa nchi hii. Hakuna mtu nchi hii, hakuna mtu nchi hii, naomba niseme, mwenye uwezo wa kujitibu mwenyewe akipata ugonjwa sawa sawa. Hakuna. Ugonjwa haubishi hodi. Ugonjwa haukupi taarifa kwamba nakuja wiki ijayo, jiandae. Mnanipata? Tukiwa na utaratibu wa bima ya kila mtu, gharama zitakwenda chini, hatuugui wote kwa mpigo. Wanaougua anakwenda na kadi yake ya bima atatibiwa. Ina gharama ndio, lakini sio kubwa kama tukiweka utaratibu wa kila mtu awe kwenye bima. Tukifanya hivyo, haya matatizo ya kila siku haya ya leta hela ndio ujifungue, leta hela ndio ufanyiwe operesheni, leta hela ndio iwe hivi, hata ukifa unaambiwa leta hela ndio utolewe mochwari. Haya yote yatafanya nini? Yataisha. Sawa sawa. Kwa kwenye masuala ya afya, na kwa sababu tunachangia wote, kutakuwa na hela ya kutosha ya kununua madawa, ya kununua vifaa, ya kulipa manesi wetu, ya kulipa madaktari wetu. Mnanipata? Tutaweza. Itachukua muda, haitafanyika kwa siku moja, naelewa. Pengine haitafanyika kwa Lazima tuanze mahali. Lengo letu lazima liwe kila mtu anayekaa nchi hii awe na bima, ili akienda hospitali asiambiwe toa hela kwanza ndio utibiwe. Mnanifahamu? Huo ni mpango mkubwa sana, utatupeleka mbali. Mnanipata? Utatusaidia sana. Na kwenye elimu.